قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi kitu kilichoharimishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni nyamafu au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe, kwani hiyo ni uchafu, au kwa upotofu kimechinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini mwenye kushikwa na dharura bila ya kutamani wala kupita mipaka, basi hakika Mola wako mlezi ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Na wale waliofuata dini ya Kiyahudi tumewaharimishia kila mwenye kucha. Na katika ng'ombe na kondoo na mbuzi tumeharimishia shahamu yao, isipokuwa ile iliyobeba migongo yao au matumbo yao au iliyogandamana na mifupa. Tuliwalipa hivyo kwa sababu ya waasi wao, na bila shaka sisi ndio wasema kweli.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Wakikukanusha basi wewe sema, Mola mlezi wenu ni mwenye rehma iliyoenea, wala haizuiliki adhabu yake kwa watu wahalifu.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء، كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Watasema walioshirikisha, lau kuwa Mwenyezi Mungu angetaka tusingelishiriki sisi, wala baba zetu, wala tusingeliharimisha kitu chochote. Vivi hivi walikanusha waliokuwa kabla yao mpaka walipoonja adhabu yetu. Sema, je, nyinyi mnayo elimu mtutolee? Nyinyi hamfuati ila dhana, wala hamsemi ila uongo tu.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Sema, basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hoja ya kukata, na kama angelipenda angelikuhidini nyote.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Sema, Leteni mashahidi wenu wataoshuhudia kuwa Mwenyezi Mungu ameharimisha hawa. Basi wakishuhudia, wewe usishuhudie pamoja nao. Wala usifuate matamanio ya waliozikanusha ishara zetu, wala hawaiamini akhera, na ambao wanamlinganisha Mola mlezi wao na wengine.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe nabii sema, hivi sasa sipati katika panapotoka mambo ya kuhalalisha na kuharimisha katika niliyofunuliwa mimi wahi juu ya chakula kilichoharimishwa kula mlaji, isipokuwa kitu hicho kiwe ni nyamafu, kimekufa na hakikuchinjwa kwa njia ya sheria, au damu inayotiririka, au nyama ya nguruwe. Kwani hivyo vilivyotajwa vinadhuru na vichafu, havijuzu kula. Na pia katika vitu vilivyoharimishwa kula vinavyotoka katika itikadi sahihi, kwa kuwa wakati wa kuchinjwa lilitajwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu, kama sanamu au muabudiwa mwinginewe. Juu ya hivyo, mwenye kulazimika kwa dharura kula kitu katika hivi vilivyoharimishwa, bila ya kuwa anatafuta utamu tu wa kula, na bila ya kupita mpaka wa ile dharura, basi huyo hana dhambi, kwa sababu Mola wako mlezi ni mwenye kughufiria na mwenye kurehemu. Basi hivi ndivyo tulivyokuharimishieni nyinyi. Na Mayahudi tulioharimishia nyama na shahamu na kila kitu cha wenye makucha katika wanyama, kama ngamia na wanyama wawindao. Na katika ng'ombe na mbuzi na kondoo tulioharimishia shahamu yake tu, ila shahamu ya mgongoni au iliyoko matumboni au iliyochanganyika na mafupa. Na kuharimishiwa huku kulikuwa kwa ajili ya kuwatesa tu, kwa ajili ya dhulma zao, na kuziachisha nafsi zao waweze kujilinda na matamanio. Na hakika sisi tunasema kweli katika maneno yetu yote, na miongoni ya hayo ni habari hii. Wakanushi ya kukanusha katika haya tuliyokuletea wahi, waambie kwa kuwahadharisha, hakika Mola mlezi wenu ambaye anapasa mumuamini yeye peke yake na mfuate hukumu zake, ana rehema iliyoenea na kumfikia kila anayemtii na pia anayemuasi, kwa kuwa hafanyi haraka kuadhibu. Na lakini haitakikani mghurike na hivyo kuwa rehema yake imeenea kote, kwa sababu adhabu yake haina budi kuwafikia hao wahalifu. Kwa kutaka kujitolea udhuru kwa ushiriki wao na kule kuharimisha vyakula alivyohalalisha Mwenyezi Mungu na kukanusha yaliyowafikia kuwa Mwenyezi Mungu kaudhika nao kwa vitendo vyao, washirikina watasema, ushirikina wetu na kuharimisha alichohalalisha Mwenyezi Mungu ni kwa mujibu wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuridhi kwake. Na lao angelipenda yeye kinyume cha hayo na angelichukia tuyatendayo, basi tusingelimshirikisha sisi wala waliotangulia, na wala tusingeliharimisha kitu chochote alichotuhalalishia. Na walio kabla yao waliwakadhibisha mitume wao kama hawa wanavyokukadhibisha wewe. Na waliendelea katika kukanusha kwao mpaka ikawafikia adhabu yetu. Waambie hawa wanaokanusha, je, mnao ushahidi wa kutegemea ulio sahihi ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuridhieni nyinyi mumshirikishe na mhalalishe mkatutolea? Katika maneno yenu hamfuati ila kudhania tu, na hiyo haitoshelezi chochote katika haki. Na nyinyi si chochote si lolote, ila ni waongo tu katika hayo mnayodai. Ewe nabii, sema Mwenyezi Mungu ana hoja iliyo wazi kuwa nyinyi ni waongo katika madai yenu kuwa Mwenyezi Mungu ameridhia vitendo vyenu. Wala hamna hoja katika ushirikina wenu, na kuhalalisha kwenu, na kuharimisha kwenu, na mengineyo. Na Mwenyezi Mungu angelitaka amhidike, angelikuhidini nyote mkafuata njia ya haki. Lakini hakutaka hayo kwa kuwa nyinyi mmekhiari njia ya upotovu. Ewe nabii, waambie leteni wasaidizi wenu watakaokushuhudieni kwamba kweli Mwenyezi Mungu ameharimisha hivi mnavyodai kuwa ni haramu. Wakihudhuria na wakashuhudia, basi wewe usiwasadiki, kwa sababu hao ni waongo.
Wala usifuate matamanio ya hawa waliokanusha hoja za uumbaji na Qur'an inayosomwa, na ambao hawaiamini akhira, na wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanamfanya yeye sawa na hao miungu inayoabudiwa kwa uongo.